Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah alipigiwa kelele huko kwa sababu gani? Hakuna kitu anafanyia wananchi. Alichaguliwa na hii majority leader. Tangu aingie kwa parliament hakuna hata bill yote amepitisha ya kusaidia wananchi wa kawaida. Kazi yao tu ni kufuata Ruto. Kazi yao tu ni kuteta nyuma kila saa nyuma ya Ruto. Na tunaambia Kimani Ichungwah, tafadhali, hakuna kitu mnafanya maana. Kitu ya maana mnafanya ni kufuata Mr. President. President akisema ndio mnafanya. President akisema mnafanya. Juzi alisema eti mtoe Gachagua, mkamtoa. Hakuna kazi ya maana mwananchi anaweza jivunia. Nyi kazi yenu tu ni kuibia wananchi. Mniingia hapo mtetee wananchi. Nyi kazi yenu ni kutengeneza familia zenyu, pesa za familia zenyu. Na tumechoka na tunaambia Mr. ama hao wabunge, si Kimani Ichungwah peke yake, wako wengi. Hakuna kitu wanafanya kwa hiyo parliament. Kazi yao ni kulala. Kazi yao tu ni kutengeneza pesa za familia zao. Na tunaambia hawa wabunge, tafadhali, mlichaguliwa mwende mfanye kazi, hamkuchaguliwa mwende represent president. Kama hamwezi fanya kazi, tafadhali achia wengine pia waingie wafanye kazi. Na tuliona huko Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wamechanuka. Watu wa Mount Kenya sasa hivi wataki hizi pesa ndogo ndogo, wanataka pesa kubwa kubwa. Mr. Ruto alienda huko na pesa na magunia, na sehemu zingine akienda anaenda na promise, anaenda na kutenga. Na tunashangaa na huyu jamaa sana. Hata kwa nyumba yake hii uongo anasemanga kila mahali uongo uongo. Hata akienda huko State House huwa anaangalia hizi vitu kwa TV kweli. Tumechoka. Jamaa anadanganya mpaka hata nashangaa hata na bibi yake Rachel. Huyu jamaa ulimtoa wapi? Huyu jamaa anakuwa na uongo sana. Na sisi kama wananchi, kama anaweza danganya 50 million plus anadanganya. Sasa bibi yake Rachel si amedanganya wengi sana. Na tunaambia Rachel, hata Rachel huko peke yako, ni kama mko wengi. Juu mtu ni mwongo, anadanganya kila mtu. Na hii uongo alianza hivi nyakati ya Uhuru Kenyatta. Alianza kampeni hivi mapema. Sasa hii ameanza. Akina Kalonzo bado wanamwangalia tu. Akina Gachagua bado wanamwangalia tu. Tunaambia hii group nyingine, tafadhalini, amkeni. Mkislack huyu jamaa atachukua hii kiti tena. Na akichukua wananchi ndo wako mahali pabaya. Na tangu jadi tumekuwa tu hivi, tunachezwa tu. Huyu jamaa alikuwa hustler, alikuwa jamaa wa kuuza kuku. Aliingia tu tukawa tunafikiria maisha yetu itabadilika. Maisha yetu haijabadilika. Jamaa aliingia ameshikana na hao macartel, ameshikana na hao mabwenyenye. Hao ndio sasa marafiki zake wanakula nao huko State House. Wananchi wenye walimuingiza amewasahau. Wananchi wanateseka hapa chini. Vijana hawana kazi. Vijana hawezi afford 3 meals a day. Mtu hawezi afford shelter. Kwa nini? Juu ya bad leadership. Mr. William Samoei Ruto, tumechoka na uongo, tumechoka na ukora. Tafadhali, wananchi wanalia kila mahali ukienda, wananchi wanalia. Kwa sababu gani? Bad leadership. Mimi sina shida na Mr. President Ruto, lakini niko na shida na leadership yake. Leadership yake ni mbaya. Ndio maana wananchi wanalia kila mahali. Asante sana Bwana Spika.
Mimi nataka kuzungumzia kuhusu opposition leaders wenye wanaenda kuface William Ruto 2027. Mr. Speaker, mi tangu nizaliwe, I'm almost 40 years, sijaiona sitting president akitaka kwenda mahali aite press kwa State House aende ahutubie watu. Nimeona tu juzi William Ruto akitoka tu State House anaenda Mount Kenya kwa ajili ya kuongelesha watu ambao walikuwa wanamuita yeye ndio kingpin wa Mount Kenya. Mr. Speaker, ni aibu kubwa kwa president wetu ambaye tunaamini. Na mimi ndio nilimpigia kura nikipiga hapa makelele, nikiriski maisha yangu na Wakenya wengine. Hicho kitendo, Mr. Speaker, sisi huwa tunasema siku za nyani kufa miti zote huteleza. Ipande mti kubwa inaanguka, ipande mti ndogo inaanguka, inakuwa telezi kuanzia juu mpaka chini. Mr. Speaker, Wakenya saa hii kulingana na venye mimi nimepiga hesabu, kweli wamechoka na mahali tumefika ni kusema ukweli. Huo wanasema mficha uji asai. Kama sisi hatutatoa manguo, hatutapata president mzuri ambaye atajua maslahi ya wananchi. Kulingana na venye nimeona Mount Kenya, hata acha kuheckle Ichungwah na hao wengine. Kitu mimi najua baba, hii broad based government ameenda tu kurescue William Ruto amalize term yake hii ya miaka 5.
Sidhani kama watamsupport kuanzia 2027 kulingana na dhamira zangu venye zinaniambia. Juu matakwa ambayo sisi tulikuwa tunataka na tukaelect William Samoei Ruto hajafanya. Saa hii unasikia kila kitu yenye ameanza ndiye ameanza, lakini hata ukiangalia haifanyi. Sijui kufikia hapo kuna mtu mwenye ako na swali. Mbona mmenyamaza? Mr. Speaker, ukiangalia William Ruto 2027 kuna farasi watatu ambao wanamezea mate hicho kiti. Sisi tunaona Eugene Wamalwa ukienda huko mkoa wa Magharibi amesimama, anasema anaenda kusimama. Ukiangalia huko Eastern kuna Kalonzo amesimama huko, alafu kuna Matiang'i anatoka huko Kisii.
Umeacha hapo anatembea.
Eh?
Anatembea umeacha hapo.
Natembea ni Eugene au anatembeanga hivi. Sasa Mr. Speaker, hao watu wameogopa tu. Ukiangalia Eugene ameogopa, hataki kusema, anajificha ficha tu kwa matanga. Kalonzo Musyoka naye tangu nianze kumsikia 2007 anasema anasimama, hajai tamka niko ninaenda kusimama 2027. Inamaanisha nini? Kuna kitu ambayo wamengoja wamwambie. Na uongozi ukitaka kuwa president wa hii nchi wanakupangia. Mtu asema hapa eti unajitokeza tu na unaenda unasimama. Hapana. Lazima uangalie nchi, uangalie mbele kuna nini, nyuma kuna nini, kando kando kuna nini. Zile supporters ambazo utaona zinaweza make wewe uende ukachukue hicho kiti, ndio utasimama nayo ikusaidie. Mr. Speaker, kulingana na venye mimi ninaona, siku yenye Matiang'i atafika katika hii nchi ya Kenya kutoka ng'ambo, ndio siku mtajua kwamba Matiang'i ako serious na anataka kiti. Mimi kama Mluya sijui nitasimama wapi, itakuwa first time kwenda airport kwenda kumlaki Matiang'i akuje arescue hii nchi, Mr. Speaker, sababu mali tuko kwa matope. Tunahitaji mtu ambaye anakuja atufute tutoke kwa matope. William Samoei mahali ulipo, jua kwamba wananchi wamechoka na wamekupea time. Saa hii umesurvive narrowly tangu mwaka jana Julai. Tumekupea tu break, hatutaki tukue na heshima mbaya, nchi zingine zikaone kwamba Kenya wameimpeach president. Lakini tumekupea tu time, tunapai tu 2026 kufikia April kama saa hii ndio utaona wave venye zitakuwa zinaenda. Mahali uliko naona umeanza kutetemeka na Mount Kenya peke yake, haujaanza kwenda kwingine. Na ninakuomba kila mahali unaenda, ukitoka hiyo tour ya Mount Kenya, ukuwe unaita press kwa State House, ukienda kuongelesha watu wengine sehemu zingine venye umeenda Mount Kenya. Otherwise, Mr. Speaker, ni hiyo tu.